Yeah. Okay, kwa majina ni Absalom Odhiambo Onyango. Mimi ni MCA wa Korogocho Ward. Na mimi nataka niongelele hii mambo ya Ol Kalou because hii mambo imenisikitisha sana. Ati naona watu wana celebrate ati sijui UDA imeshindwa. Mimi nataka niseme namna hii. Hii kiti ilikuwa baina ya Wakikuyu na Mkikuyu. Sasa mimi nashinda Mkikuyu ana celebrate ati ameshinda William Ruto, sijui ameshinda sijui UDA. Hii ilikuwa ni Mkikuyu versus Mkikuyu. Ungesema UDA imeshinda Luo Nyanza, ningekubaliana na DCP imeshinda Luo Nyanza. Lakini sasa hii maneno Mkikuyu ameshinda Mkikuyu. Jambo la pili ni kwa watu wa Ol Kalou. Mmedharau serikali, serikali imewaletea mpaka gasi ya kupika, serikali imewapatia mpaka viatu, serikali imewapatia mpaka samaki. Mimi nataka niseme hivi, sijui Wakikuyu mnaona mnachukia Wajaluo kwa nini? Hata Mkikuyu akiona samaki anaona ni kama ameona Mjaluo. Sasa mimi nilikuwa nashinda hawa maminister walikuwa wanaenda kukampenia huo mtu wa UDA. Wewe utapelekeaje Wakikuyu samaki? Na unajua Wakikuyu wanachukia Wajaluo, wakiona samaki ni kama wameona Mjaluo. Kitu ya pili, unachukua boat unapelekea wale watu hata wajui maana ya boat ni nini. Mimi nimeshangaa sana ama minister na ma CS wale wa William Ruto ambaye walienda Ol Kalou kukampenia huo mtu wa UDA. And it's very shameful kwa watu wa Ol Kalou. Na mimi nataka niseme namna hii. Hizo magasi ambaye mlichukua, tunataka mrudishe. Hizo viatu mlichukua na mamattress tunataka mrudishe. Na kama mtarudisha hizo vitu, mimi nataka nikuambie walai, kama uko na gas kwako, hiyo gas ukipika nayo italipuka kwa uso yako na italipuka kwa hiyo nyumba yako. Because this is nonsense. Na mimi nataka niambie serikali, haja gani ujibembeleze kwa watu wa Mount Kenya? Hawa watu wa Mount Kenya hao ndio wamepata maendeleo zaidi tangu Kenya itengenezwe. Stima wako nayo, maji wako nayo, barabara wako nazo. And I want to tell William Ruto, wacha kujiforce kwa hao watu ambaye hawakutaki. Na wao watu tulisikia Rigathi Gachagua akisema jana ati alikosana na William Ruto kwa sababu alishikana na Raila Amolo Odinga na watu ya ODM. Hiyo ni tribalism. This person akona ukabila ya ndani na zaidi. Kwa hivyo hii inasemekana William Ruto ati amekutana na Wakikuyu kwa sababu ya kushikana na ODM na Wajaluo. Hiyo ni ukabila na hiyo si hatutakubali. Na mimi nataka niambie Kithure Kindiki, sisi kama watu wa ODM we are going to support William Ruto. Hii kura ya hii Wakikuyu si hatutaki, tunataka kura ya Watharaka Nithi, wa Meru na Waembu, kwa sababu pia wamekuwa wakinyanyaswa. Wakikuyu wamekuwa wakitengeneza kaunti zao na wakawacha watu wakiumia. So mimi nataka niambie Kithure Kindiki, you must pull up your socks. Si ile kile tunataka ndio William Ruto arudi ni ya watu wa Tharaka Nithi na watu wa Embu na wa Meru ndio sisi tunataka. Kwa hivyo Kithure Kindiki, sisi tunakupatia task uende uongeleshe wale watu waweze kusupport William Ruto in 2027, kwa sababu tutafanya kama ile Raila Amolo Odinga, tulienda huko mountain tukabembeleza hii watu, hii watu sijui wasikii ama ni kichaa wako nayo, mimi sielewi, sielewi kabisa. So mimi nataka niambie watu wa Ol Kalou, hizo gasi zitawalipukia kwa manyumba msiporudisha. Lazima mrudishe hizo magasi, na wale mashosho ambayo walipatiwa viatu, mrudishe viatu za serikali. Zile mattress mlichukuliwa, mrudishe hizo mattress. Those are nonsense and I want to tell the government, Marsabit hakuna stima, Ukambani hakuna maji. Mnachukua mapoli za stima ni kama mnachukua maji unarusha kwa bahari. Those people developed. Hawa watu wako na barabara, wanafungua maji kwa manyumba, wako na everything because hao ndio wamekula hii nchi. Alafu nyinyi mnachukua maendeleo watu mnapelekea wale watu. Sasa una ile kura ambayo walipatia mtu wa UDA. Kura 5,000. Hizi chagua hata MCA. Kura 5,000. Those ministers are very useless ministers and sijui ati ma CS. Ataenda utapelekeaje Mkikuyu samaki? Utapelekeaje Mkikuyu boat? Na mimi nataka niambie watu walipeleka hizo boat, tunataka hizo boat zitolewe, peleka hiyo boat Nyanza. Mali kuna river. Peleka huko coast hizo maboat. Those are nonsense. And I want to tell William Ruto, lazima sasa utoke kimakini, tumenyane na hii watu, wachana nao. Hata leo nimeona mwaita wa Waluhya State House, waite kabisa. Ita Wabukusu, ita Wajaluo, ita wa Mijikenda, ita kila mtu, lakini hii watu wachana nao wakwende kabisa. Huwezi kuwa unahangaisha ti nchi kila siku, wanahangaisha nchi. Those are nonsense. Na hiyo ukabila yenu siku moja ndio itachoma hii nchi. Ati sasa ati juu Rigathi Gachagua alipatana na Ruto na Raila, ati sasa anakasirika ati juu Mkikuyu ameshikana na Mkalenjin. Those are nonsense. Na mimi nataka niambie hao watu wa Ol Kalou, hizo gas zitalipuka na nyinyi kwa manyumba. Msiporudishia serikali gas zao na viatu na mattress na pesa. You people are very useless. Thank you.